Ulikuwa unatuambia utaweka yeye kwa wheelbarrow upeleke yeye huko Bondo. Kidogo mmesameheana, mmekuwa kitu kimoja. Oye mekolo oltereke hii ndugu yana eloji Raila. Na ya no jele de ino la.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yamechemka upande wa Narok. William Ruto is attending church service pale. Na unajua guys, hiyo place ni mara ya William Ruto, mara ya kwanza William Ruto kuingia ile place. Na wakati ambapo William Ruto alikuwa anaingia pale, kuna wale watumishi wa Mungu they decided to say that William Ruto asijaribu kutoa do pale kwa hiyo kanisa because Wakenya wanaangalia na kuna wanahabari wengi wanajaribu kuchunguza vitu ambavyo vinafanyika kila siku hapa nchini Kenya. So baada ya kuzungumza hivyo, baadaye wakaenda wakaketi chini, then wakafanya nini? Wakaanza kujadiliana iwapo watafanya nini, iwapo watakubalia William Ruto atoe do. But now they decided to send their MP aende pale mbele aseme ya kwamba tunahitaji pesa because tuko na mahitaji mingi, tuko na mayatima wanaishi kwa diocese wanahitaji do. So walianza kutumia hiyo mbinu, ndiposa wakafanya nini, waka-address publicly kwamba tunahitaji pesa mingi. But kwa hii video tunataka tuangalie jinsi ambavyo William Ruto anakuwa lectured by men of God pale Narok and leaders, kwamba Raila Amolo Odinga ulikuwa unasema ya kwamba utampeleka Bondo na Wilbaro, ukamuita Mr. Kitandawili. So hatuamini kama umeingiza Raila Amolo Odinga ndani ya serikali yako. And William Ruto anakuwa lectured kama ameketi pale. Unajua cha kushangaza ni kwamba rais ameketi na anakuwa lectured kwamba ulituambia hii barabara kabisa ndio utaanzia maisha yako wakati ambapo utaingia ndani ya uongozi. Because hiyo wakati kuna viongozi kutoka hapo, member of parliament wanatoka hiyo place, walikuwa wanampatia full support. Unaona watu wangu, full support. And that's why William Ruto promised them. But baada ya kupromise wao, William Ruto wakati ambapo aliingia ikuluni akawasahau. Now today William Ruto amekutana na wao macho kwa macho, face to face today. William Ruto ameona kivumbi pale. And don't forget, wakati William Ruto pia alikuwa anaingia pale hiyo place, kuna young generations walikuwa wamesimama kusema kwamba William Ruto asipite hapa. So motorcade ya William Ruto waliamua kupitisha ile side nyingine, ndiposa wakaingia makanisani because young generation walikuwa tayari wameanza kuprotest. Na nataka uangalie pia. Kabla tuendelee, ensure ume like video guys, kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe. Siku ya leo ya Sunday, the more unaendelea kulike video, acha Mungu aweze kuonekana na akutetee siku ya leo ukaweze kuprosper. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo nasema asanteni sana, Mungu awasaidie na watetee kwa kila kitu, kwa kila kitu ambacho mnajaribu kukumbana nacho. Unaona watu wangu. Kwa hivyo guys, without wasting time, hapa tunataka tu tusikize viongozi wa upande wa Narok. Then kuna hii video ya Cherargei saying that people are confusing Fred Matiang'i aende atumie pesa vibaya because wao wako tayari na wanajua they are now going to win election. Hey. You are going to listen. Sikiza kwanza jinsi ambavyo leaders wa Narok walikuwa na lecture William Ruto, kisha tusikize Cherargei na tusikize pia Fred Matiang'i's close ally ambaye amejaribu kutuambia jinsi ambavyo Fred Matiang'i amejipanga, anatumia party gani kuvie a presidential seat hapa nchini Kenya. You are going to be shocked guys, because hii video guys, because guys mimi huwa nakukavia kila kitu, so ni lazima tu watch hii video up to the end. Unaona, ndiposa utambue nini kinaendelea hapa nchini Kenya. Sikiza mama.
Sadaka umeambiwa toa na utoe kwa wingi. Na nataka kueleza the House of Clergy, wala ambao wangetaka hawataki hiyo pesa kwa sababu wameshiba, wasirudishie naibu wa rais. Wapeleke National Council for Persons with Disability isaidie walemavu, ama wapeleke kwa orphanage isaidie watoto yatima. Kwa hivyo wale clergy ambao hatataka hiyo sadaka, hapo ndio mtaweza peleka. Hiyo ndio solution ya leo. Your Excellency, wewe ni rafiki yangu na ulikuja pale kwangu Osim na tukaongea sana na tukarudia.
Mambo ya mabarabara katika Narok. Nataka tena kukuomba kwa heshima sana, tuliongea mambo ya barabara nne. Ya kwanza Nairagie Ngare, Wafo, Sangale mpaka Tipis. Ya pili ni kutoka Siabei, Ndondol, Sangale, Wafo na iende Naivasha. Ya tatu, Your Excellency, ni ile inatoka Lulunga, Wasongiro, Narosura, Oltulelei mpaka Magadi. Your Excellency, ya nne ni ile ya kutoka huko Masandare, Lemek, Mararianda na iende Kilgoris. Your Excellency, ukitufanyia hayo Narok itakuwa sorted. Siku hizi tuko na broad based government. Unaona Ledama Olekina hako hapa na Raila tuko na yeye, na asante kwa kuleta Raila. Unajua mimi na yeye tumekuwa tukipiga Raila, lakini Raila is the king of peace. Yeye mwenyewe alifungwa na Moi miaka 9, lakini akamsamea, wakafanya kazi pamoja through NDP merger. Kibaki walizungushana kama marinda, lakini baadaye akamsamea, wakafanya kazi pamoja kwa coalition government. Uhuru akaitana mganga mlevi, lakini kidogo akamsamea, wakafanya kazi na handshake. Wewe mwenyewe unajua ulikuwa unaita yeye mzee wa kitandawili, ulikuwa unatuambia utaweka yeye kwa wheelbarrow upeleke yeye huko Bondo. Kidogo Your Excellency, sasa mmesameheana, mmekuwa kitu kimoja. Oye mekolo oltereke iya ndugu ya neloji Raila. Na ya no jele de ino la ro mo gwara lengi nyanga sina na igwa nkara. Ashe oleng.
Na kushauri nchi tusijaribu kutoa nchi ambaye itakosana, itapitana. Si tuangalie nchi ambayo zinazotuzunguka ili tujue ni nini inatokea nchi ikikosana. Naomba tu nchi tukae kama kitu kimoja. Na kushukuru pia wewe kushikana mkono na Raila. Raila alikuwa rafiki yangu na bado ni rafiki yangu. Nimefurahi sana nyinyi kupatana, kwa sababu kuwa nchi imepatana, nchi itapatana, nchi itaelekea, itakwenda mwelekeo moja, itapita njia moja, na bila shaka tutafaulu. Hii ingine yote itaendelea kufanyika.
Unaona watu wangu, and don't forget nilikuambia Cherargei is telling us that watu wanaendelea confuse Fred Matiang'i, but wao wako tayari kuwin election in 2027. Fred Matiang'i asiharibu doo zake. Sikiza,
Watu lazima tuheshimiane. Hata nimeona wameenda kudanganya Matiang'i. Matiang'i anataka kutumia ile pesa akina Uhuru waliiba, atukuomba kiti ya rais. Hii shida tuko naye Kenya hii, na nataka niseme nikiwa nyumbani hapa Nandi, ile uchumi mbaya iko Kenya hii ni kwa sababu Uhuru Kenyatta aliharibu uchumi wa Kenya hii. Hiyo pesa wameiba, wanataka kuja kupatia Matiang'i aombe urais. Kabla Matiang'i hajakuja kuomba rais, lazima atuambie akiwa waziri wa Interior Ministry, mbona miili ya vijana wetu walikuwa wanapatikana River Yala? Mbona miili ya vijana walikuwa wanapatikana Tsavo? Mbona vijana walikuwa wanauawa hapo DCI container? Lazima aambie sisi. Hiyo pesa anataka kutumia kuomba urais ni ile pesa ya uwizi ambaye Uhuru na yeye akiwa Interior Minister waliiba kwa hii serikali. Ndio maana Rais William Ruto anang'ang'ana mpaka tumeleta broad base kujaribu kuleta Kenya pamoja. Na unajua hawa hawana formula. Niliona wanakutana Serena wanakunywa chai. Kalonzo sijui nani yako hapa. Hawatakubaliana who will be the leader. Hawatakubaliana chama. Hawatakubaliana by the kubaliana, tutawanyorosha hii 2027 asubuhi na mapema.
ni Cherargei. Then ama jamaa it's like wame tense, but now wame tense, but Fred Matiang'i huku ako tayari kufanya nini? Kuvie a presidential seat in 2027. Sikiza.
Tunaona Jubilee ikiongozwa na SG Jeremiah Kioni, na Jeremiah Kioni pia akiongea, tujui kama ni Uhuru Kenyatta ameongea, anasema Matiang'i atakuwa candidate wa president under Jubilee ticket. Wewe uko ndani ya Jubilee, tueleze.
Sasa wacha nikuambie, Fred Matiang'i anasimama kura and I even said ni vile wewe unajua umekuwa Mkisii yule asikiki Kisii. Unajua kama ungekuwa Mkisii hao walisikiza hao Wakisii.
Nani amekwambia sisikii?
Kisii, eh?
Nani amekwambia sisikii?
Oh, ongee Kikisii.
Sasa Nakuru ni cosmopolitan.
Wewe ni Mkisii ya town. Mimi niko hapa mimi naongea Kikisii.
Tunaongea Kisii ya nini?
Wewe ni Mkisii yule tuseme ameharibika. Kwa sababu
Ah, mheshimiwa, apologize and withdraw.
huyu jamaa ongeangi Kikisii. Si yeye ni kama vijana yangu, you know my boys hawaongei Kikisii. They don't, wameharibika, hawawezi. Hata ukimwongeleza Kikisii anakujibu na Kiswahili. So we are forced now as a family tuongee Kiswahili kwa nyumba. Eh? Hata mama sasa tunaanza kuongea na mama Kiswahili kwa sababu sasa wacha nikwambie.
Aya, wacha sasa mheshimiwa nikuulize, is it our fault ama is it the fault of your sons ama ni nyinyi wazazi?
Sasa wacha nikuambie Manoti kwa nini uongee Kikisii. Last time wewe umeenda nyumbani mahali wazazi wanatoka ni wakati gani? Hawaendangi. Kwanza mtu kama mimi unajua I think I'm doing now my second year bila kuenda kwetu nyumbani. Hii watoto ningekuwa niwapeleke nyumbani waende wakae hata hapa one month. Hata wapeleke.
Kwa hivyo shida ni wazazi, sio watoto.
Ni sisi, shida ni sisi. Hawawezi kuongea. Sasa siku ile nimekuwa kwa Wakisii juzi Egesa.
Egesa.
Nilieleza Wakisii nikawaambia sisi wote tuko kwa mtu anaitwa Matiang'i. Hii watu wako kwa Maraga ni starlight kukua hapo, lakini Maraga hakuna mahali anaenda kwa sababu watu wanapewa kazi ya kwenda kufanyia wananchi kulingana na vile ulikuwa hivi you are given a position, vile ulifanya kazi yako wakati hiyo. Maraga alifanya kazi yake wakati hiyo. He was a good chief justice, one arm of the government. Na nikamwambia namna hii maneno ya kwenda kusema ati huwezi kusaidia watu yako, eh? Ati kwa sababu unataka kwenda kusaidia Wakenya, hii haiwezekani kwa Kenya ya saa hii. If you look at in my constituency hapa, ukienda hapa Kaptembwa sana sana, because Kaptembwa ndio actually Nakuru Town West. Ukienda uangalie hapo, iko makosa saa zingine inafanyikia watu wengi, hata Wakisii, hata wale watu wanakuja hapa kwangu wengi zaidi, hata ukikuja ukaa hapa ni Wakisii, wanakuja hapa kwa sababu mimi ni Mkisii, eh? I expect that kama member of parliament atakuwa ni Mkikuyu, Wakikuyu pia watakuwa wanaenda kwake. Wakisii wengi wanakuja hapa na mashida, unakuta kama mwingine leo alikuwa amekuja ananiambia anataka transport ya kwenda Kisii. Sijaona Mkikuyu akikuja kwangu niambia anataka transport ya kwenda funeral mahali. Sijaona Mkisii anakuja kuniambia mimi nataka unipe Mkikuyu unipe dawa ya kwenda kununua, pesa ya kwenda kununua dawa. So mtu anaitwa Maraga akikuwa Chief Justice na ni mtu anaishi hapa Nakuru. But if you ask an average person from me Nakuru, hata iwa Kisii, Maraga akikaa pale, eh? Watu hawezi kusema ati ni Maraga. Among many, yani tupeleke watu wengi,
Akiingia supermarket watu hata hawezi mtambua.
hakuna, hawawezi. Tukienda na yeye sahii watu watakimbia Arama, wasema Arama, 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 lakini Maraga akienda actually he goes to supermarket, atafanya shopping, anatoka. Maybe watu wataona mtu akiingia kwa gari because yako na escort. Watu waanze kusema huyu ni nani? Tuseme huyu. Lakini ukipeleka wazee wa Kisii leo hapa Nakuru, tuwaweke mahali hapo Kaptembwa, soko mjinga, wakae na viti. Eh? Alafu tuambie watu kuja kwa ile wazee wanakaa enda chagua Maraga ni nani? Hawezi kuchaguliwa. Watu watasema, wataanza kuchagua wewe, waseme pengine ni wewe, waseme huyu pengine ni huyu. Maraga hajulikani na Wakisii wa Nakuru County mahali yeye anaishi. That one, take it from me.
Nini, Matiang'i ni candidate wa Jubilee presidential 2027.
Yes, he is. He is. Yeye ni yeye. And I'm telling you from the position of knowing, not the Jubilee Party, or the position of knowing, na ni mtu ya ndani ya, I hold a position in Jubilee.
Kwa hivyo Jubilee Party.
I hold a position. I'm the National Assembly leader or members of parliament, and you know we are 33. I'm the one who write anything to do with Jubilee in parliament for elected leaders. I'm the one who can, I'm the only person who is recognized to do anything by writing and saying that as Jubilee, this is what we are doing. Even when we started supporting William Ruto, I'm the one who wrote a letter and told the speaker that we are dealing with the government in this form. Na hiyo barua hata mlikuwa mnaona inasomwa bunge kila wakati. So What we are saying na ile kitu nataka tuseme si ati tunataka kuenda, and I'm repeating this one and I want to repeat for the benefit of doubt for those ones who are not understanding what I'm saying. Mi nasema as Jubilee tunafanya kazi na serikali ya William Ruto at the moment, but as Jubilee in 2027, just like in 2022, tutakuwa na presidential candidate na tutakuwa na Jubilee peke yake. Watu many parties will come and will buy for free, including Jubilee. Just like tulienda Azimio tukasema presidential candidate wetu at Jubilee na Azimio ni Raila. So this time we are not in Azimio. Azimio iliisha, and I even told you here one time, kule ikiisha kila kitu inaisha. So you can believe me. Si siku hizi Kalonzo Wiper yake ameenda. Hayuko kwa Azimio. Nikawaambia hiyo maneno iliza ODM, unaona wameenda already, wamenegotiate, wamepewa kama ODM wamepewa ama nafasi kwa serikali. Hata sisi Jubilee tunataka 2027 tukuwe na candidate wetu yule ataenda kusimama kura na William Ruto, na si ati anaenda kwa matusi kufanya nini. Ni right ya Jubilee because is apart kusimamisha mtu yao. Ile mdango zote zilikuwa sio, ulikuwa unaona wanasema Sabina Chege, wanasema Uhuru Kenyatta, wanasema Kanini Kega, wanasema Kioni. Saa hii sisi sote tumerudi ndani ya Jubilee under the leadership of the party chairman, party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Au watu wote tunaitana, tunaita Sabina Chege, tuite Kanini Kega, tuende tuseme sasa siasa imeisha, tumesaidiana na KK 2027 candidate wetu, we are proposing Matiang'i. Matiang'i hata hajasema, ni sisi kama chama tumekutana tunasema sisi 2027 lazima tukue na candidate. So we are persuading Matiang'i, tunamwambia wewe bwana Matiang'i kuja, kwa sababu ukienda kila mahali, even you go anywhere. Do you know I was in Dubai last week? I went to a place mahali Waafrika wanakula chakula. Nikaenda saidi, niliingia hapo, somebody recognized me. Akasema, wewe unakaa kama ile mheshimiwa anatoka Nakuru. Nikamwambia ni mimi. Ai, wakasema kuja tukule bwana. Akasema mimi ni Mkikuyu, kwetu ni Naivasha. Ni tunakaa hapa tunafanya biashara. Ni namna gani Matiang'i anakuja kusimama? Nikamwambia sijui. Akasema ambie mtu asimame bwana 2027. So ukienda average ukienda kila mahali people are talking about candidate ya Matiang'i in 2027. And that's what we are saying as Jubilee, that 2027 tutakuwa na candidate na hiyo candidate. Sasa can I say that we are in Jubilee party? Then I say my candidate in 2027 ni William Ruto, who is in UDA. It cannot. So our candidate 2027 ndio tunasema ni Matiang'i, lakini ni between tunafanya kazi na serikali. Ikifika 2027 tutakuwa na candidate wetu, na hiyo candidate wetu ni Matiang'i. Na hii Fred Matiang'i sisi tuko na bahati kwa sababu kama Wakisii majority kutoka Mount Kenya wamesema walikuwa wanaona vile alifanya kazi wakati hiyo, vile walisema William Ruto alifanya kazi mzuri siku ile wakampea, wanasema this time wanataka kugeuza ambao. So sisi kama Wakisii hatuwezi kuanza tena kusema ati iko mwingine anaitwa Maraga. So, wewe ni Mkisii hata okay, if wewe ni mtu ya hapa Nakuru County. How many times have you heard people talking about Maraga? More than Matiang'i. Ni how many times? Very few. But everybody is talking about the Matiang'i. So as a community ya Wakisii, Gen Z walisema siku hiyo ati wanataka serikali ya Gen Z. Kwani Maraga ni Gen Z? So why are we talking about the now Gen Z Gen Z?
Kwa hivyo mheshimiwa, wewe umesema wewe ni Gen Z. Kwa hivyo mheshimiwa, umesema nyinyi kama Jubilee mtaenda mketi chini na mfront Matiang'i.
Yeah, we are fronting him. Yes, we are fronting him for president 2027. Yeah. Hata tu, by the way, let me tell you, apart from ile kuongea tunaongea na Matiang'i on friendly and because alikuwa mtu yetu mkubwa, alitusaidia sana tukikuwa kwa serikali. Hatuchakaa na yeye vile tunakaa namna hii tuwe na hii mjadala ya kusema ati wewe tunataka we are anticipating, si ndio tunasema aende kusimama. We are want to approach him.
Na akikata
Hawezi. Why anakataa kwa nini? Kama 2022 tulikuwa tunataka kumuweka Uhuru akatuambia wacha tusaidie mzee huyu, tutaangalia baadaye. So atakataa kwa nini? Why? Atakataa kwa nini?
si labda anaogopa William Ruto.
No, nani, wacha nikuulize, si watu wengi watasimama president 2027? Anamuogopa kwa nini? Si atakuwa candidate just like Kalonzo, just like Justin Muturi amesema, just like Wajackoyah. Watu Wajackoyah, si watu wanasema he will be among many of them. Kusema ati anaenda kusimama kura doesn't mean that anaenda kushinda William Ruto.
Ataenda huku William Ruto awashinde, tukuwe na broad based government, alafu sisi watu ya Jubilee tupate nafasi hapo. What is the problem? Si ati saa hii tunasema ati anaenda kusimama kura and therefore anaenda kumushinda. No, he's going to try.